Baada ya pale kilichofuata, nakumbuka kuna majini ambayo nilikuwa nimekabidhiwa yaliyoingia katika mwili wangu.
Majini.
Majini. Nao majini, kuko kuna jini wa kwanza anaitwa Kisimba.
Mhm.
Huyo jini alikuwa ni jini ambaye aliyoasi mbinguni. Yeye ndio alikuwa kiongozi wa majini ambaye anatoa amri zote.
Mhm.
Pia kuna jini wa pili ambaye huyo jini anaitwa Makoko.
Mhm.
Huyo jini Makoko yeye kazi yake ilikuwa ni kuchimba dawa na kutoa kafara. Ni jini ambaye alikuwa ni hatari sana.
Mhm.
Alikuwa akifanya lake ashinde. Pia kuna jini wa tatu. Huyo jini wa tatu alikuwa anaitwa Makata au Kata.
Mhm.
Huyo jini yeye alikuwa ni mtu ambaye anaotoa habari na kuleta taarifa. Anazunguka katika mikoa mitano ambayo karibu na sehemu ambayo nilipo.
Mhm.
Huyo ni jini wa Kihindi, anaishi baharini.
Mhm.
Pia kuna jini wa nne ambaye anaitwa Fatuma. Huyo Fatuma yeye ilikuwa kazi yake ni kuniletea wasichana. Msichana wote yule nimtakaye alikuwa ananiletea.
Mm.
Pia kuna jini ambaye ni watano. Huyo ni jini anaitwa Sultani.
Mhm.
Huyo Sultani yeye kazi yake ilikuwa ni kutoa kafara na kuwaletea majini wenzie chakula, ni ndo alikuwa anawalisha wenzake, ndo hao wa majini.
Mhm.
Pia nakumbuka ilikuwepo siku moja kuko kuna hao wainjilisti walikuja kupiga kuinjili.
Mm.
Hasa walivyokuja kupiga injili katika kijiji chetu, walikuwa wanatoa shindani, walikuwa wanashindana na mizimu. Mimi ndio nilikuwa natumika kuwazuia. Ilikuwa kama ni kweli una Mungu katika moyo wako, kweli ukopo ni mtu ambaye unaweza ukafanya injili yako na usiwe na tatizo lolote.
Mm. Nikukumbushe kidogo, sijui kama utakuwa umesahau.
Ndio.
Nafikiri ulizungumzia tayari hilo tukio, ila isipokuwa ulikuwa hujalizungumzia ni baada ya kwenda elezea sasa, baada ya kuwa umepata madhara ulivyodondoka kanisani, ambavyo yule nani wakati anakuingia ndo alikuletea shida, yule jini wako yule, maka aliingia vibaya. Hebu anzia pale tuendelee mbele.
Hiyo siku ilikuwepo ni siku ya Ijumaa mosi, kuko kuna mkutano mkubwa sana wa injili. Kutokana na kile kidonda nilivyopata,
Mm.
kwamba nilimtoa jini Makata katika kidole changu cha tatu, nikamtuma aende kwa yule nabii ambaye anaohubiri pale. Hasa kipindi yupo katikati ndo anaenda, ikatokea nguvu ya ajabu sana kutoka mbinguni ambayo ilimshinda jini Makata nguvu.
Mm. Wakati huo yule mhubiri anaomba, anasali.
Anaomba, anasali pale. Yule jini Makata alizidiwa nguvu. Baada ya kuzidiwa nguvu, ikabidi arudi kwa nguvu. Sasa alishindwa kurudi kupitia njia yake ambayo nayo mtoaga, akapitia katika mgongo wangu ambao unaogawanya kati ya kiuno na mgongo, sehemu ya nyonga. Nilipata madhara makubwa sana, nikona kidonda kikubwa sana. Yaani hata nikisema nikufunulie nguo yangu uangalie, kweli utasikitika.
Kwa ilikuwa ni alikuja kwa nguvu kiasi ulidondoka au ulipepesuka au ulisimama tu vile vile?
Alikuja kwa nguvu, aliingia kwa nguvu, nikadondoka chini. Baada ya kudondoka pale chini, kwa kuwa watu walishuhudia, hadi yule nabii alishuhudia, wakanisaidia kunipeleka hospitalini. Katika sehemu ya kidonda nilishonwa nyuzi 6 ndani ya siku 3, sikupata fahamu yoyote ile. Baada ya zile siku 3 nilivyopata fahamu zilivyoisha, ikabidi wale waje waniombee, maana walikuwa wanapishana. Akiingia huyu asubuhi, akitoka anakuja mwingine mchana, wananiombea mwingine jioni, kutwa mara 3. Kwa kuwa walikuwa wananiombea, ikabidi waniambie inabidi sasa uokoke. Ikabidi waanze kuniombea nifate maneno yao, ni kutubu. Walivyokuwa wananiambia nafuata maneno yao, lakini sikuwa nayatoa kutoka moyoni, nilikuwa nawalizisha wao, lakini sio kuulizisha moyo wangu. Baada ya kutubu pale wenyewe walivyoondoka, nilijua mimi na Mungu wangu alioniumba. Ikabidi niendelee na kazi yangu ya uganga.
Ulitumia muda gani mpaka kuja kupona?
Nilitumia ndani ya miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6 hadi nikaja kupona. Baada ya hiyo miezi 6 ndio ikabidi niendelee na uganga wangu.
Na uliniambia, nakumbuka ulitakiwa uliwekwa siku 7 ndani ukifundishwa sijui nini sijui.
Ya, baada ya hiyo kunanilia, baada ya hiyo miezi 6 kupona, ndo baada ya kuendelea na uganga wangu ikabidi niitwe ambao na wakubwa wangu. Wakaniambia sasa, kwa kuwa ulifanya vitu vikubwa, sasa unatakiwa ufanye vitu vidogo, na lazima hivyo vitu vidogo ukianza kuvifanya inabidi ukae ndani siku 7. Kweli nikiwa ndani siku 7 wakiwa wananifunza, baada ya kumaliza kukaa ndani siku 7,
Ndani walikufundisha nini na nini sana?
Wanilifundisha jinsi ya kutega, kutegua na kuagua, kutega, kutegua na kuagua. Baada ya kumaliza hivyo, sasa wakaniambia kuna vitu vitatu ambavyo unavyotakiwa ufanikishe. Na hivyo vitu vitatu unatakiwa upate asali, maziwa na njugumawe, ili tukutengenezee hiyo dawa unywe. Na pia wakaniweka katika kiti cha miguu mitatu. Baada ya kunywa ile dawa, wakaniambia umefanikiwa kunywa hii dawa, sasa kinachotakiwa uingie ndani ya maji, maji ambayo yanayofikia kiunoni, Kwenye maji uwe na ngoma.
Kwenye maji. Lakini hapo sio ndani sasa.
Hapo sio ndani. Ili ukiingia mule ndani ya maji utoe ngoma. Kama ukishindwa kuna nini, ununue ngoma ambayo ya mti ambao unakatwa, unatobolewa tundu, unavishwa ngozi, afu na ule mtu usionekane ngozi mwanzo mwisho. Unaingia nao ukiwa umeibeba ndani ya maji au maji ya kufike kiunoni. Kweli nikafanya vitu vile, nikaingia nayo ile ngoma ndani ya maji, na nilivyofika ndani ya maji ile ngoma ikadondoka ndani ya maji. Walichoniambia inabidi sasa uitoe hiyo ngoma. Kweli nikafanikiwa kuitoa ile ngoma. Kwa macho ya kawaida unaweza ukaiona ni ngoma, lakini ile nilikopo ni mfupa wa binadamu ambao unaoanzia chini ya kisigino hadi juu.
Hiyo ngoma ilikujaje hapo?
Hasa baada ya kudondosha ile ndio ikabidi Ilidondoka.
Ulidondosha, ulidondoka yenyewe?
Ndio ikabidi nikaambiwa sasa inabidi uitoe ngoma ndani ya maji. Kweli nikainama nikaitoa. Kwa ile ngoma ukiangalia unaweza ukaiona ni ngoma, lakini Hiyo ni nyingine imebadilika.
ni ile ile au nyingine hapo?
Ukiangalia unaweza ukaiona ni ngoma ya kawaida, lakini kumbe huo ni mfupa wa binadamu. Kama nilivyoambia, unaanzia chini ya unyayo hadi juu. Kweli nikatoka nayo. Sasa wakaniambia, kijana, kwa kuwa umenanilia inabidi tutoke hapa tuimbe nyimbo. Wakaanza kuimba nyimbo zile za kiganga za wahenga. Wakanielekeza jinsi ya majini, kama jini. Kwa lugha ya kiganga sisi tunawaita waungwana. Lakini mizimu kwa lugha ya kiganga sisi tunawaita wahenga. Baada hapo tukaanza kuwaimbia nyimbo, tukawaimbia nyimbo sana. Tulivyomaliza kuwaimbia ile nyimbo za kwanza, wakaniambia unakumbuka katika vile vitu ambavyo ulipewa na marehemu babu yako? Kaambia ndio. Naomba, nikaambia kuna mkuki, mshale pamoja na upinde. Wakaniambia katika hivyo huo mkuki tunakuongezea jini mwingine awe jini wa sita katika mwili wako. Kusema ukweli, walivyoniambia jini wa sita nilistuka. Huyo jini ni wa Kimasai. Huyo jini anakimbia sana. Kwa hiyo yani unaweza ukatoka hapa kama upepo ukafika sehemu ambayo unayohitaji. Kweli yule jini nikawakabidhi yule jini, kweli akaingia Masai. Kwa hiyo nikawa mwilini mwangu nikawa na majini sita. Baada ya kufanikiwa hivyo sasa wakaniambia imefika muda wa kwenda kujaribiwa au kwenda kujifunza kwa waganga wengine ili uweze kuwa mganga kamili.
Kweli nikatoka pale kijijini, nikaenda sehemu nikaa najifunza. Baada ya kujifunza kwa wale waganga, nikaambiwa tena niende katika kijiji. Hicho kijiji ni cha wachawi. Kinaitwa kijiji cha, kidogo jina limenitoka, ila ni kijiji ambao wachawi wapo wengi sana. Hadi sasa nikiwaambia uchawi bado upo unaendelea katika kile kijiji.
Nilisikia ukitaja neno Gamboshi.
Katika kijiji cha Gamboshi hicho. Nilivyofika pale, sasa ikabidi wenyewe walijua kabisa huu ni mganga. Lakini ikabidi kwa kuwa mimi niko tayari nilikabidhiwa uganga pamoja na uchawi. Ikabidi niweke uganga pembeni, nitumie uchawi. Nikaingia kama mchawi Kwenye hicho kijiji.
kwenye hicho kijiji. Kwa sababu ni kijiji cha wachawi.
Cha wachawi. Nilivyoingia nami nikawatesa sana. Niliwatesa sana kweli. Unafika siwezi ukifika mida fulani siwezi nikaingilia mlangoni. Lazima nipitie katika ukuta. Nilivyopita katika ukuta kweli niliwasumbua watu. Ikafika kipindi mtu unaweza ukaniuzi. Naweza nikakupa adhabu au nikakuhamisha kutoka katika kijiji hichi. Nikakupeleka kijiji cha tatu, afu nikakuweka katika mti mrefu sana. Hadi watu waje kukusaidia kukushusha. Yaani kushuka wewe mwenyewe hivi hautoweza. Hadi watu waje wakushushe. Kama isipokuwa kamba, utumie ngazi kushuka
kushuka kwenye huo nini hiyo?
Huo mti huo. Kweli. Au nikiona hivyo naweza nikakutumia usiku kukupanda nikakugeuza uwe fisi. Unashangaa mtu ukiamka asubuhi umechoka choka, kumbe usiku nimekuchukua nimeenda kukufanyisha kazi, au nikakupeleka katika shamba la wachawi wenzangu ukafanye kazi za shambani. Ndio hivyo, kaamka asubuhi umechoka. Pia na nilifanya kuna vitu ambavyo mtu anaweza akakugeuza kuwa msukule ndani, akakuweka ndani, akakuona kabisa wewe nyota yako una nyota kubwa sana. Sasa nifanye nini? Unakuta ndio ile nikakuua. Huku watu wakajua umekufa, lakini kumbe haujafa. Nikakuweka ndani kama msukule. Nikakutafutia mwanamke naye nikamuua, nikawaozesha humo ndani. Nikaanza kunizalia, mnazaa watoto. Huo tunamuita msukule wa kwanza. Pia hao pia unaweza akapata naye akikuwa mwanamke naye akawazalia, nikamwita msukule wa tatu ambaye ni mjukuu wale wasukule wangu niliowaweka wa kwanza. Kwa hiyo vitu hivyo nilifanya kwa muda mrefu sana, kusema ukweli, hadi watu kuweka misukule.
Na kurudisha nyuma kidogo, kuna sehemu wakati mpo kwenye maji pale, yule uliniambia pembeni kabla hatujaanza kushuti hapa, uliniambia kuna wakati kuna ngoma zile zilikuwa zinapigwa. Sawa? Wakati zile ngoma zinapigwa, kuna muda mlienda kwenye ni mti mkubwa.
Sawa sawa.
Ule mti ulikuwa sijui kama una sijui mafigo matatu sijui nini, na mlipofika pale kuna sauti za mizimu zikawa zinatoka zinakuuliza sijui nini. Then uliniambia baadaye pia kuna wakati mlikuwa sijui mkifanya nini, kuna sijui mvua nini zinasimama zinasikiliza.
Kweli. Kuna tulivyokuwa katika yale maji, tukaenda tukawa tunapiga ngoma. Kwa hiyo tukaenda katika mti mkubwa ambao kama ulivyosema una mafiga matatu. Kwa hiyo ukifika pale tukiwa tunaimba, unakuta katika vile kuna radi, kuna mvua, nyuki, ndege. Unakuta wanasimama, wanasikiliza tukiwa tunaimba. Kwa hiyo wakiwa wamesimama na tusikiliza tukiwa tunaimba vile, sasa wanasema baada ya kumaliza sasa wananiambia sasa umesha kuwa mwenzetu kijana uliokamilika kuwa mganga. Ndio hivyo. Baada ya kunanilia hivyo ndo nikapelekwa katika sehemu ambayo ndio hiyo natakiwa ninywe asali, maziwa pamoja na njugu mawe, nakalishwa katika kiti cha miguu mitatu. Inachanganywa kwa pamoja,